Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ujumbe ambao ameweka Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo umemake headline za kutosha huko mitandaoni. Na huu ujumbe bwana unamhusu mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Poshy Queen. Nadhani tunaelewa kabisa kwamba Konde Boy bwana sasa hivi yuko katika relationship ambayo ni serious. Bwana ni serious relationship, au tunaweza tukasema kwamba Harmonize bwana yuko kwenye relationship ambayo iko public tayari, yani ni kwamba wamesha announce, wameshatangaza na inafahamika kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana Harmonize Konde Boy yupo katika mahusiano na mrembo Poshy Queen. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba kuna ujumbe ambao Harmonize amesema kwamba bwana yeye huwa ajibu uongo, amechagua kukaa kimya. Umeona bwana, kuna vitu ambavyo vimetokea ambapo Harmonize ameamua aseme hivyo. Sasa ngoja nikusomee kwanza ujumbe wenyewe, alafu ni explain the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na hii issue, na pia vile vile utaangalia baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza. So hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika hivi: kila ukiamka Harmonize hivi, Harmonize vile. Umeona bwana? This game is too funny now. Yani hii game imekuwa ina vituko kwa kuwa tu nimechagua kunyamaza. I'm happy with my life and my wife. Amesema kwamba yani yeye yupo na furaha, ameamua kunyamaza pamoja na vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa huko mitandaoni, yeye ameamua kunyamaza na yuko na furaha akiwa na mpenzi wake au mkewe. Akaendelea kusema kwamba sitojibu chochote cha uongo. Umeona? Hayo maneno ameandika kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo kwamba hatojibu chochote cha uongo. It means kwamba kwa vitu vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni kumuhusu yeye, ukiona kwamba hajajibu ujue ni uongo, na kitu cha kweli basi atakuwa anajibu au atakuwa ana respond kwa namna moja au nyingine. So which means kwamba kuna story mbili ambazo zimekuwa zikitrend huko mitandaoni kumuhusu Harmonize, na story ya kwanza kabisa ni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza BABALEVO. Umeona bwana? BABALEVO bwana alizungumza kwamba alisema kwamba Harmonize amempiga, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize mpaka leo hii hajajibu chochote, which means kwamba kama hajajibu kwa jinsi ambavyo hapa alivyosema, ukiona hajajibu ujue kwamba ni story ya uongo. Kwa hiyo issue ya BABALEVO kupigwa na Harmonize ni uongo. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili, tunafahamu kabisa kwamba pia kulikuwa kuna habari ambazo zimesambaa ambapo tumeona interview ambayo ameifanya jamaa anaitwa Rich Mitindo akiwa anazungumzia ugomvi ambao ulitokea pale siku ya Valentine's, siku ya Februari 14, katika maeneo ya Wavuvi Camp, ambapo inasemekana kwamba Harmonize bwana alitaka kupigana na Rich Mitindo, na sababu ikiwa ni Poshy. Yani kwamba inasemekana kwamba Rich Mitindo bwana alikuwa akimkonyeza Poshy na kuna wakati alimgusa, kitu ambacho kimemkera sana Harmonize na kutaka kumpasua. So inasemekana hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimetokea, lakini baada ya hayo yote ni kwamba Harmonize hajalizungumzia kabisa hilo, ila Rich Mitindo tayari ameshafanya interview na imepostiwa katika baadhi ya social media kuhusiana na kitu ambacho kimehappen. Umeona bwana, lakini kwa upande wa Harmonize yeye hajazungumza chochote, na kutokana na hilo basi moja kwa moja ina maana kwamba sio cha kweli, kwa mujibu ambavyo Harmonize hapa ameelezea kwamba hatozungumza wala hatojibu chochote kile cha uongo. Kwa stories zozote zile za uongo ambazo zinamhusu yeye Konde, amedai kwamba atakuwa anakaa kimya. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Harmonize amesema. Lakini hakuishia hapo, Harmonize akasema kwamba, maana hapa tumeishia kwamba amesema kwamba sitojibu chochote cha uongo. Kwa hizo story zote mbili ambazo yeye Harmonize hajawahi kuzijibu au kuziexplain, issue ya kumpiga BABALEVO na kutaka kumpiga Rich Mitindo, amedai kwamba hawezi kujibu kwa sababu ni za uongo. So akaendelea hapa, especially kwenye muda huu niliyoutenga maalum kwa ajili ya my baby, yani kwa hususan katika muda huu hapa anadai kwamba hiki ni kipindi, yani kwa mwezi huu hapa Februari, ni kwamba ametenga huu muda kwa ajili ya mpenzi wake. Ametoa ngoma moja na video and then anasema kwamba huu ni wakati wa yeye na mpenzi wake. Akaendelea hapa Konde kusema kwamba taking Tanzanian music to another level on God. Yani amesema kwamba yeye pia vile vile isisahaulike tu kwamba ameplan kuupeleka huu mziki wa Kitanzania katika level nyingine kabisa. Akasema anyway, albamu yangu ya tano Tamba na Samia imekamilika kwa asilimia 90. Kwa hiyo bwana, kumbe Konde ana albamu nyingine ambayo anaitengeneza, itakuwa ni albamu ya tano ambayo hii itakuwa ni Ni album ambayo inamuhusu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mheshimiwa rais wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo anasema kwamba albamu hiyo imekamilika kwa asilimia 90, which means kwamba bado kama 10% iwe tayari. Umeona bwana, kwa hiyo kuna hiyo albamu inakuja. Afa akasema kwamba nina kazi ya kulieleza hili taifa uzuri na mangapi yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Sitaki kusikia kelele. Hicho ndo kitu ambacho Konde ameandika bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuna page hapa zimeripoti kuhusiana na ujumbe huo ambao Harmonize ameuandika, na nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Harmonize amedai kwamba hatojibu chochote kile cha uongo kumhusu yeye. Hivi sasa amekuwa akikaa kimya na kutenga muda wake kwa ajili ya muziki na kufurahia maisha na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Poshy Queen. Umeona bwana, eh? So hicho ndo kitu ambacho Konde ameamua kukifanya. Umeona, na hilo swala bwana ameposti hiyo situation kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba yuko serious kiasi gani na hilo swala. Ukiachana hivyo pia vile vile hapa katika hii page bwana wakaendelea hapa kuandika, nataka niendelee hapa kukusomea the way ambavyo wameripoti kumhusu Konde. Aha, yeah, of course. Nataka hapa niendelee kukusomea the way ambavyo wameripoti kumhusu Harmonize. Akasema kwamba bosi huyo wa lebo ya mziki ya Konde Gang pia amedokeza kuhusiana na album yake ambayo itakuwa ni album ya 5 ambayo itakwenda kwa jina la Tamba na Samia ambayo imekamilika asilimia 90. Humo anataka kulielezea taifa la Tanzania na kuonyesha mchango wa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye nchi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hii bwana it's official. Hii bwana ndo album ya 5 ya Harmonize na atakuwa ni msanii pekee nadhani kama sikosei hapa Bongo, ukiachana na wale wasanii wa bendi, ukizungumzia wasanii wa Bongo Flava, atakuwa Harmonize ndo msanii wa kwanza wa pekee kutengeneza album ambayo imekuwa dedicate, ambayo atakuwa ameidedicate kwa Mheshimiwa Rais. Unaelewa kabisa hapo zamani kulikuwa kuna wale wasanii wa bendi kama vile bendi ya Toti ambayo yenyewe walikuwa wanatoaga album kwa ajili ya kuisifia serikali au kusifia wagombea na vitu vingine kama hivyo. Toti walikuwa wanafanya hivyo kipindi hicho bwana, lakini this time around Harmonize akiwa kama msanii wa Bongo Flava akifanya jambo kama hili la kutoa album nzima kuidedicate kwa Mheshimiwa Rais, hiki kitakuwa ni kitu cha kipekee sana ambacho hakijawahi kutokea before. Kwa hiyo atakuwa ndo msanii wa kwanza kabisa wa Bongo Flava ambaye amefanya kitu cha namna hiyo. So of course hii itakuwa ni album yake ya 5. Na hatujajua kwamba itakuwa ina ngoma ngapi za kumsupport Rais Samia. Hatujajua kwa upande huo kwamba itakuwa na track ngapi, lakini tunafahamu Harmonize huwaga sio baili kabisa kwenye mambo ya kuweka ngoma nyingi kwenye album moja. Nadhani tunaelewa hilo. Jamaa ameshawahi kutoaga album yenye nyimbo 28. Ni vitu vya kawaida sana kwake. Si yeye huwaga achiaga album yenye nyimbo 5 6, hapana. Huyu jamaa anatoaga hata 21, 24, 28. So hii album ambayo amesema kwamba ataitoa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia, hatujajua kwamba itakuwa ina ngoma ngapi humo ndani. Lakini of course album yake ya kwanza tunaifahamu kabisa, inafahamika kwa jina la Afro East. Hii ndio album ya kwanza kabisa ambayo Harmonize aliitoa mara tu baada ya kujitoa katika lebo ya WCB na kujitegemea na kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide. Ukiachana Afro East, ikafuata High School, ikafuata Made for Us, na hivi karibuni tena ikatoka tena album nyingine. Kwa hiyo which means kwamba jamaa bwana ana album kadhaa za kutosha tu. Ni takriban sasa hivi ana album 4 na hii hapa ndio itakuwa album yake ya 5 ambayo amedai kabisa kwamba wazi itakuwa inamhusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. So ngoja tucheki baadhi ya comment, nitasoma comment chache tu ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii situation ambayo Harmonize ameizungumza. Kuna mtu hapa ameandika kwamba jamaa ameanza vizuri ila ameanza kuharibu. Kuna mtu anasema bwana, jina la album limekaa kaa vipi? Hebu atutajie hilo jina. Kwa mtu mwingine anasema bwana, jamaa ameacha pombe siku hizi, maana akilewa atajibu tu hayo ambayo watu wanamsema. Kwa mtu anasema bwana, anyway hapo sasa mwamba anakosea kuchanganya mambo ya siasa na music, angetenganisha watu, hii sio sawa. Kuna mtu anasema bwana, let's do music, vitu vingine hebu tusubiri kwanza vikae pembeni.
Umeona bwana, so hizo ni comment za wadau walichozungumza kufuatia kwa posti ya Harmonize. Of course hii posti ya Harmonize ametoa habari nyingi ambazo amezijumuisha katika posti moja. Amezungumzia kuhusiana na skendo ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba hatakuwa anazijibu kwa sababu ni za uongo. Amezungumzia mahusiano yake yeye na Poshy Queen. Amezungumzia pia vile vile albamu yake mpya. Nadhani kama vile vyote angevipa nafasi ingekuwa ina make sense zaidi kuliko kuvichanganya vyote kwa wakati mmoja katika posti moja. Lakini it is what it is. Hebu tuambie na pia maoni yako ni yepi, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.